Mwanawe Jomo alikuja kutembelea mkoa wenye historia ndefu na babake anayetambulika kama mwanzilishi wa taifa hili. Kinyume na matarajio ya wengi, Uhuru alipata mapokezi ya taadhima kuu. Halaiki ya watu ilijipanga katika njia aliyokuwa akipitia na kumlazimisha ahutubie umati huo uliojitokeza.
Wakenya wakisema ni Mheshimiwa Uhuru, mimi nitamuita nimwambie njoo tufanye kazi, tuendelee na Kenya, kwa sababu mwishowe uamuzi ni wa nani? Wa Kenya.
Kiongozi huyo wa TNA aliyekuwa akielekea eneo bunge la Ndhiwa kumpigia debe mteule wa chama Rosemary Rumo alihubiri ujumbe wa amani huku akiwaonya wakaazi wa mkoa huu uliokumbwa na ghasia mbaya zaidi baada ya uchaguzi wa 2007.
Ile kitu tunataka ni sisi zote tuweze kutafuta hizo kura kwa njia ya amani, kwa njia ya heshima, kwa sababu peke yake njia hiyo ndio itatusaidia.
Msafara wa Uhuru humu Nyanza yafuata wagombeaji urais kama vile waziri wa haki Eugene Wamalwa ambao wameamua kukiuka hisia zinazosema eneo hili ni ngome la ODM wakijaribu kutafuta kura. Kukaribishwa kwa naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta huku Nyanza ni ishara ya mabadiliko ya kisiasa yanayokita mizizi baada ya uteuzi wa ODM kusemekana iliibiwa huko Ndhiwa. Kama haya yataleta kura kwenye debe bado ni fumbo. Nikiripoti kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Fred Omulo.